Ni mambo ya hovyo tu, yani ni mambo ya hovyo. Hamna lugha nyingine ambayo mtu anaweza ukaitumia kuelezea jambo ambalo limefanyika. Ni kama wanafanya makusudi kwa sababu wameona jamii inatuzungumza vibaya na Yanga, basi wanaamua kufanya vitu ambavyo wanajua wao hawatakuwa katika sehemu mbaya. Sana sana Singida Black Stars ndio timu ambayo inakuwa inasakama muda wote. Kwa hiyo hatuwezi kukubali mambo kama haya yaendelee, na kiukweli kwa sababu ni mambo ya kisheria, ni mambo ya kimkataba, nachelea kuzungumza mengi, ila tu kwa taarifa za awali ni jambo la hovyo na sisi tumesikitishwa nalo na hatuwezi kufurahia mambo kama haya, kwa sababu kwanza yanaichafua taasisi yetu, yanawavunja moyo wale ambao wanatuunga mkono, na yanaendelea kufanya ionekane hiyo picha ambayo inazungumzwa nje kila siku ndio uhalisia, kitu ambacho hatukubaliani nacho na tumeamua tunalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria. Ni swala la uongozi kwa sababu kocha na management yake, ndio maana nikasema ni jambo ambalo limefanyika la hovyo. Kwa sasa hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu idara yetu ya sheria inalifuatilia kwa ukaribu kubaini ni namna gani ambavyo tunaweza tukaliendea kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tusubiri pale ambapo tutapata mwongozo wa kisheria, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuliweka wazi. Lakini kwa taarifa ya awali tunazungumza bila kupepesa macho wala bila kumung'unya maneno. Hili ni jambo la hovyo, hatujashirikishwa kama klabu na limetusikitisha. Kwa hiyo tutafuata sheria inataka nini. Ni mkataba wa mwaka mmoja na nusu, kwa maana alikuwa anamalizia msimu huu na anaanza mkataba wake wa msimu ujao. Kisha tunaangalia kama angekuwa yupo katika malengo yetu, basi tungeweza kumuongezea. Ilikuwa na extension. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni jambo la hovyo kwa sababu limekiuka kila kitu ambacho tumekubaliana na kocha na limetuvuruga kwa sababu tunaenda kwenye mechi tarehe 7 Ijumaa.
Naam.
Na kocha alishafanya maandalizi na kila kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetokea wakati mbaya na limetuweka pabaya. Ndio maana tukasema idara yetu ipo kazini kufuatilia hayo masuala ya mikataba, kama kuna kifungu ambacho kimetumika au kama kuna namna ambavyo kuna loophole ipo kwenye mikataba imetumika. Tunahofia kutoa matamko bila kupata mwongozo wa kisheria. Kwa jambo hili lipo ndani ya idara ya sheria, na wao wakishatupatia mwongozo kwamba tunaweza tukaenda nalo zaidi, basi tutakuja kutoa taarifa nyingine ambayo imekamilika zaidi. Lakini kwa sasa hatujashirikishwa katika uvunjaji huu wa sijui, na tuite ni uvunjaji wa mkataba, kwa sababu ni kocha ambaye ameshatambulishwa kwa klabu nyingine, manake kuna uvunjaji wa mkataba. Sasa tukipata mwongozo wa kisheria tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuzungumza. Ndio uone kwamba jambo limetuvuruga, kwa sababu lingekuwa ni jambo ambalo limeandaliwa, pengine sasa hivi tungeshatoa taarifa kwamba timu iko chini ya kocha fulani na nini. Limetokea usiku, hata ambao wamelitambulisha kwa uharaka, na umeona hata makosa ambayo yamefanyika kwenye taarifa ya awali. Kwa hiyo kuna jambo limefanyika la hovyo. Sasa bado kama timu tupo katika actual muda huu tunakutana ofisini kwa ajili ya kuona namna gani tunaliendea ili kutokuwavuruga na wachezaji pia. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu kuna msaidizi David Ouma ambaye tulikuwa naye, pengine hii nasema tu pengine uongozi ukaamua timu iwe chini yake ama ikawa chini ya mkurugenzi wetu wa ufundi Ramadhani Sanzulimo. Sasa kwenye kikao cha ofisi tukimalizana hapa tutapokea maelekezo na tutakuja kuwafahamisha Watanzania.